Moja ya kitu ambacho watu wengi wanahisi ya kwamba ni moja ya usafi hasa wanaume ni pamoja na kunyoa vinyweleo vya sehemu za siri. Leo nataka nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu, ya kwamba hakuna sababu ya kunyoa. Mwanaume unapaswa kujua haya kuhusu nywele zako za sehemu za siri, hasa kwenye njia ya haja kubwa. Wanaume wote ambao wamenyoka kwa maana ya kihisia za kimapenzi, wote wanakuwa na nywele ambazo huota katikati ya njia ya haja kubwa na hadi eneo zima la makalio. Kunaweza kuwa na nywele ambazo nayo ni mavuvuvuvu kama ambayo huota sehemu ya mbele kwenye uume. Mtazamaji wangu, leo katika video hii nitakwenda kuzungumza kuhusu umuhimu wa kuacha kabisa kunyoa nywele za maeneo hayo au kuchukua mbinu mbadala kwa ajili ya usafi binafsi. Kubwa, hakikisha una subscribe channel yangu ya Dr. Tobias ili uweze kupata video nyingi zaidi zenye mafundisho mbalimbali. Mtazamaji wangu, muhimu kwako ni usafi wakati wa haja kubwa, hasa we mwanaume. Mwanaume huwezi kuingia na karatasi au toilet paper chooni wakati unajua mazingira yako yalivyo. Kwa mwanaume sio sawa na mwanamke, hivyo kwako ni lazima kuingia chooni na maji ya kutosha ili kuhakikisha usafi wako. Na pia wakati wa kuoga ni vizuri ukaacha fikra za ajabu kuwa mwanaume hataki kusafisha huko. Wanaume wengi wamekuwa ni wazito sana kwenye swala zima la kusafisha eneo hilo, ikiwa ni pamoja hata pale ambapo wanapokuwa wameenda haja ndogo, wanajikuta kwamba hata kunawa mikono ni wachache sana ambao wananawa mikono yao. Mtazamaji wangu, hakikisha dodoki lako linapita kwenye njia hiyo au kwenye uchochoro huo. Hiyo itaweza kuhakikisha usafi wako kwa hali ya juu zaidi kuliko kuingia bafuni bila kujifanyia usafi wa juu zaidi. Ila usitumie sabuni wakati wa kuchamba. Wako wanaume wengi sana, hasa wale wenye michezo michafu na kuwa na tabia ya kutumia sabuni za deodorant kusafisha. Hiyo ni moja hatari na pia hupelekea maeneo hayo kuvuja jasho hata bila kazi yoyote. Mtazamaji wangu, lazima ujue kwamba vinyweleo hivyo kazi mojawapo ni kuzuia jasho ambalo wakati mwingine lingeweza kutiririka. Mwanaume ni vizuri usinyoe kabisa hizo nywele. Kwanza itakuwa aibu na ajabu kwa mwanaume kujali muonekano wa maeneo yake. Ni lazima kuhoji kuhusu jinsia yake na tabia zake. Tabia hizo zipo kwa wanaume ambao wanajihusisha sana na mapenzi ya jinsia moja, kuwa ndiyo sehemu pekee ambayo inayotumika. Sasa basi, kiafya pia nywele hizo husaidia kuweka sawa joto la mwili, na pia hapo ni makazi ya bakteria zaidi ya milioni 1. Hivyo kunyoa kwako kunaweza kufanya bakteria hao kubadilisha namna yao ya kuishi na kuwa na madhara kwa upande wako. Ila kama mtazamaji wangu zitakuwa na usumbufu kwenye nguo au tatizo la ngozi na kuwasha, basi ni kuruhusu kwamba unaweza kutumia mkasi kupunguza urefu wake na sio kutumia nyembe kuondoa kabisa vinywele hivyo. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante. Asante sana kwa kunisikiliza.